Pahali mabandani walale kuko, sio waje majumbani.
Ama kusema kweli, mimi nimeridhishwa na matukio ambayo kuwa yametokea katika kijiji chetu. Ni shauri letu sie wenyewe kama wana kijiji, kutokana na kuwa tumepiga kelele muda mwingi sana. Tumepiga kelele muda mwingi sana kutokana na kudhalilishwa wakulima, yani kiufupi wakulima na wafugaji imekuwa ni changamoto kubwa sana katika kijiji chetu au ujumla katika shehia yetu ya wilaya ya Micheweni. Hili ni tatizo ambalo kwa wafugaji wanapokuulishia vipando vyako washindwa kumpeleka halmashauri kutokana na ubinadamu na undugu, lakini kama wazee waliamua kukaa chini na kusema lazima tuchukue maamuzi sisi kama wenyewe wanakijiji kwa mbuzi wa aina yoyote ambaye kwa ataingia katika mji na kuzurura ovyo kukamatwa na kuwa ni mali ya mji na kuchinjwa, na mtu popote atakapoenda ashindwe kushitaki kwamba kwa nini amechinjiwa mbuzi wake. Kwa hiyo nashukuru sana. Natoka katika kibarua changu napita hapa sokoni nakuta tukio hili linaendelea. Mimi sitaki nigaiwe hata supu, lakini kutokana na tukio hili nimeridhika na nimefurahi kwa sababu changamoto hii itazidi kupungua. Kadhaa wa kadhaa, hata mimi mwenyewe jana asubuhi nimegombana na mfugaji mmoja, nimeweka matofali yangu, nimeyapanga, nimeyatuliza, kashusha matofali, kafungia mbuzi wake, nimemdoea wakati wa kufungua mbuzi wake matofali kayaacha pale. Nikamwambia huwezi ukafungua mbuzi wako matofali ukayabakisha hapo, lazima unyanyue matofali uweke juu pembeni, ambapo kwa ni sehemu yake nilipokuwa yapanga. Kwa hiyo nashukuru sana kwa tukio hili ambalo kwa limetokea, lakini nataka isiwe ndio mwanzo, ikawa kwa sababu kawaida ya mji wetu tunaweza tukashtua kwa jambo lolote lile, lakini misimamo yetu inakuwa inaenda alafu inarudi. Nataka iwe ni moja kwa moja msimamo huo usiwe wakati huu wa kiangazi, hata wakati ambao kwa wa kunyesha mvua, ambao kwa wa kuimarisha vipando ambavyo kwa pengine po za mboga mboga, akina mama wajishughulisha, wakina mama huwa wajishughulisha kwa kupanda bustani zao kama za mboga za viazi ambazo kwa watu wa mjini waita matembele, michicha, inakuwa ni vinasaidia hata wenyewe huwa wafanya biashara za kuuzauza. Wenyewe huwa wafanya biashara za kuuza hizo mboga mboga zao, lakini kwa bahati nzuri au mbaya wavunjika moyo na wakata tamaa kutokana na kuwa moja kwa moja warudishwa nyuma ni wafugaji. Wafugaji imekuwa ni changamoto sehemu nyingi sana katika ardhi yetu hii ya Tanzania nzima kwa ujumla.
Mzee wa kijiji, baraza la kijiji tuliochaguliwa na wenzangu saba, kwa jumla ni baraza la watu saba kuongoza katika kijiji hiki, na tulitunga sheria zetu ndogo ndogo za uongozi wa.